Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha Mhashamu Isaac Amani amewataka mapadri wa Jimbo Katoliki Moshi kutunza ahadi na maagano yao kama mapadri ili waweze kuwa karibu na Mungu kama wachungaji. Askofu Amani ameyasema hayo wakati wa misa takatifu ya jubilei ya miaka 50 kwa mapadri 7 wa Jimbo Katoliki la Moshi. Akitoa neno baada ya misa hiyo iliyofanyika Julai 8, 2024, Askofu Amani alisema kuwa katika maisha hakuna shortcut, huku akishangazwa na taarifa ya wanafunzi wa elimu ya juu ambao walikamatwa kwa kosa la kufanyiwa mitihani yao ya elimu ya juu na kubainisha kwamba wadanganyifu kama hao wanakuwa hawana ufanisi katika jamii. Naitwa David Moleka, karibu fuatilia taarifa hii kwa undani zaidi.
Itifaki ikiwa imezingatiwa. Msifu Yesu Kristo. Sikumbuki ni wapi, lakini kuna lori moja ilikuwa limeandikwa, sikumbuki ni kifuani ama ni nyuma ama ni mbele, lakini ilikuwa limeandikwa kitunze kidumu. Nafikiri kwa imeandikwa kule nyuma, sio mbele. Kitunze kidumu. Hasa lori lenyewe gurudumu zilikuwa zimechoka ya kutosha, na dereva mwenyewe alikuwa mzee. Sasa nikajiuliza, hili lori linatunziwa wapi? Kumbe linatunzwa kwa kutumika, linatunzwa kwa kutumika. Nikawaza na kiatu, je, kiatu kinapotunzwa kinakaa kwenye kabati ama kinavaliwa? Kinachokaa kwenye kabati kinalika, usipokitumia hakitalika, sivyo? Basi nafikiri jibu la swali kwamba wamefanyaje, wametumika. Tumshukuru Mungu. Hilo ni somo la maisha kwamba katika ndoa kwa mfano, baba na mama wanaotumika wakitumikia zile ahadi zao kwa Mungu na wenyewe, hao hudumisha ndoa zao. Vivyo hivyo na mtawa na padri, vivyo hivyo na kila Mkristo anapohifadhi, anapotunza ile ahadi, maagano ya ubatizo, akadumu katika maagano hayo, akajitambua aliahidi nini kwa nani na akaishi hayo, huyo ndiye anayedumu katika imani. Basi leo tunampa Mungu shukrani kwa sababu amewezesha wenzetu hawa wamedumu kwa sababu wametumika, wametumikia. Na ndivyo Kristo ametuambia, kwenu ninyi kazi kubwa na heshima yenu ni kutumika na kutumikia, kwa vile mimi nawapeni mfano. Basi leo tunapofurahia wenzetu hawa kwa kudumu, wametunza ahadi zao, wanatuhimiza pia tufanye vivyo hivyo kutunza ahadi zetu. Tumeahidi nini? Tunaishi nini? Kwa kanisa, kwa Mungu, kwa wenzetu, kwa familia, kwa Mwenyezi Mungu, kwa rafiki zetu, kwenye kazi zetu. Juzi kumetokea tangazo kwenye vyombo vya habari, kuna watu ambao wako kwenye ngazi ya juu sana ya taaluma, ni mitihani ya mwisho, wakaamua kuajiri watu wafanyie mtihani. Kuna ambaye amesikia habari hizo? Sio uzushi nasema hapa, ni kweli. Sasa nikawaza hao ambao waliajiriwa sio mwaka huu wameanza, wamekuwepo. Ndio maana katika baadhi ya wanaoaminishwa shughuli hawana sifa za kufanikisha shughuli hizo endapo wadanganya kwenye mitihani. Ukimpa mtu mwenye uwezo akakufanyia mtihani ukapata 90 kwa 100, uwezo wako wewe ni 35, na kwa kuwa umempa hela akakushindia wewe, Unatoka na cheti unarukaruka, mimi nina miaka nina maksi ngapi? 90. Unapewa kazi. Lakini kwenye utendaji hakika huwezi. Lazima kila siku utakimbizana, mtafute mtu mwenye uwezo, umpe chochote akufanyie kazi. Wewe unarukaruka tu unashangilia mafanikio ambayo si ya kwako. Taaluma. Vivyo hivyo na Ukristo wetu, imani yetu. Imani ni kuishi muungano na Mungu kwa uaminifu. Tunaomba Mungu atudumishe katika uaminifu huo, wabatizwa tuishi ubatizo. Wanandoa tuishi ndoa zetu. Vijana muishi ujana wenu kitakatifu. Na nyie watoto, maisha marefu yako mbele yenu. Ukiboroka hapa mwanzoni huna chako. Lile lori linatuambia kitunze kidumu. Tunza roho yako, tunza mwili wako, tunza afya yako, tunza mahusiano yako, tunza ahadi zako. Utadumu katika heshima. Na leo hii tunasherehekea heshima kwa kuwa kuna aliyepambana kutunza. Msime tuambie hapa, haikuwa rahisi na haitakuwa rahisi, wala kwa Yesu mwenyewe haikuwa rahisi. Urahisi unaumiza. Basi kitunze kidumu, tuombe neema ya Mungu itusaidie kuendelea kudumu, maana kudumu ni kwenye kutumika na kutumikia, sio kujifungia kwenye shelfu unajificha, uwajibiki, unalazalaza damu tu ukingojea upate 90 ambayo ni mwingine anapata, sio wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Elimu ya sikukuu ya leo na kushukuru Mungu katika nafsi za kila mmoja wetu. Asante.